Hatimaye katika sehemu ya tano tunazidi kusonga mbele zaidi katika picha safi sana hii ambayo wanaita The Haunting Hour, saa ya mauzauza, burudani mwanzo mwisho katika episode ya 5, na huyu ni Ima Thedonny. Usisahau kusubscribe channel hii, like, share na comment. Katika kipindi cha ugonjwa wa corona, jiwekee tahadhari kuweza kunawa mikono kila, kila wakati, kuepuka mikusanyiko isiyokuwa lazima, safari zisizo za lazima, mwepushe mwanao kuzurura ovyo kwa ajili ya kumwekea usalama. Pale tulipoishia ndipo tunapoanzia tena, na leo ni katika sehemu ya 5, burudani mwanzo mwisho. Mdoli yule baada ya kutupwa, tumeona tulipoishia katika sehemu ya 4, basi ni hapa tena katika sehemu ya 5.
Man. Doll. Is a real.
Kuna waendesha baiko walifika katika eneo hili. Wakati kuna mtoto mdogo anamuita Laili alikuwa akijongea katika eneo hili.
Watch this!
Wakati huo waendesha baiki wamefunga ule mdoli, wanauburuta namna hiyo bila kujua mdoli huu si mdoli wa kawaida. Tumeshaona mauzauza ambayo yametokea katika familia ya kijana wanamuita Johnny pamoja na binti wanamuita Lily.
It's just a doll.
Poor thing.
Wait till we drop her off Todd's
Mdoli huu kwa jina la Lily D
You do that, you'll kill her.
kid.
uliweza kuhurumiwa
Just don't, please.
na binti mdogo wanamuita Laili.
Okay, it's okay. We're not gonna drop her off.
Aliomba vijana hao waweze kumsaidia, waweze kumpelekea mdoli huu au kuweza kumsaidia mdoli huu aweze kuondoka nao.
Me. Mike? I found it. I mean,
Hatujajua maisha halisi ya mtoto huyu Laili, maana tumemkutana naye ni mtaani sasa, na leo anaushika mdoli huu bila kujua ni mdoli hatari sana.
take it.
Tumeshaweza kuona majanga yake hapo mwanzo. Leo tunakuja katika familia nyingine kabisa, nje na familia ya kina Lily na John. Tunamkuta babu ambaye ni kiwete kabisa, hawezi kutembea mpaka anakuwa na chair kama hii.
Whoa!
Hi, Grandpa.
Oh, yule Laila kafika nyumbani.
I didn't hear. This is friend.
Laili, vipi umepata rafiki mpya?
Isn't she sweet? Give her to me. But first,
Asema ndiyo, nimemkuta akiwa katika sehemu ambayo ni ngumu sana.
A torture victim, huh? Very nice of them.
Leo nimeweza kumuokoa.
terrible.
Na atakuwa rafiki mzuri katika familia yetu.
I've never seen a doll.
Wakati babu anaendelea kumpigia stori binti wanamuita Laili,
It's a
Oh, really you for Lily?
alikuwa akimsafisha mdoli huu. Oh, mdoli huu ina maana anaitwa Lily D.
That must be her.
Baada ya kuangalia kitambulisho chake ambacho kilikuwa katika nguo zake.
It's not a stray dog or a litter of mice. Oh, remember the mice, Natalie?
Babu anasema nahisi utakuwa na furaha sasa baada ya kupata mdoli huu mzuri.
After we may never get out.
Lily's not gonna make any
Kumbuka tupo katika kipindi cha ugonjwa wa corona, hivyo jiwekee tahadhari, kwani ugonjwa huu unaepukika endapo tukifuata taratibu za waziri wa afya na madaktari wanavyotoa ushauri.
trouble at all. Are you, Lily D? Gramps and can get you an.
Tanzania bila corona inawezekana.
Now don't squirm, but I have to get every little part of you clean.
Laili alikuwa akiendelea kufanyia usafi, ndipo alikutana na maelekezo ya location ambako mdoli huu umepatwa kutengenezwa.
Gee. So, are we?
Dag nabbit.
Ulikuwa ni mdoli mzuri wenye kuvutia. Waliupeleka moja kwa moja
Hold it together, but I...
kwa muunzi aliyetengeneza mdoli huu.
The Really You Company has a doll hospital.
Asema nataka mdoli huu uweze kutengeneza.
On TV.
Alikuwa ni babu, anajaribu kumpa maelekezo na namna ya kupeleka katika eneo la matengenezo huu mdoli uweze kutengenezwa na kurejea katika hali yake ya kawaida.
I know it's probably oh my lemon.
Money to give proper medical attention.
Asema hapa tunatakiwa kupata pesa na tuweze kupeleka mdoli huu
Sell lemonade.
Grandpa.
ukaweze kufanyiwa marekebisho. Asema asante sana babu. Babu anampenda sana mjukuu wake, lakini bila kujua wamekaribisha kizaazaa katika nyumba yao.
Good morning, my babies.
Hatimaye katika sehemu nyingine, katika chumba ambacho tuliona katika vipande vilivyopita na pale mwanzo kabisa, chumba cha midoli mingi sana, ndiko aliko mwanamama huyu
Better than I. Turning, turning and tossing. That's me.
Lady Doll,
Just get you ahead.
wanamuita Lady Doll.
Get you ahead.
Baada ya kumuona Kuona mdoli huu alisema wewe, akashika zana hivyo anaujua sana mdoli huu kwamba si mdoli wa kawaida.
Something has changed my...
Umekuja kutaka nini katika eneo hili?
Can you feel it? Yes.
Ilibidi aweze kufanyia vipimo kama vile anavyojua kwamba si kiumbe wa kawaida, anayo nafsi huyu kiumbe.
It's changed. A miracle.
I'll get a
Siku inayofuata asubuhi na mapema, bibi yule aliwasili nyumbani kwa kina Laili pamoja na mdoli ambao wanaita Lily D. Binti alifurahi sana baada ya mdoli ule kuweza kutengamaa.
Join us for dinner.
You're the one who fixed her arm?
Waliketi mezani na kuweza kula, lakini majanga ya huyu mama anayajua Thedonny peke yake.
You made her. Didn't need to buy.
No.
Kula yake si ni shida, anapakia misosi huyu. Sijui katika chumba kile anakulaga au kuna mambo mengine ambayo waga yanaendelea katika chumba kile.
Poor Lily D.
Ilibidi Laili pamoja na babu yake wasubirie kwanza mtu huyu aweze kula, maana kula cha zamani vibaya mno.
But it was your child's love that fixed the doll's heart.
Aseme mimi nakulaga sana, nina miaka mingi sijaona msosi kama huu. Sasa leo nimeuona, lazima niukule vibaya mno.
Well, there was a time.
Kumbuka kwamba hii ni sehemu ya 5, tunazidi kusonga mbele zaidi.
Tent.
Karibia tufike final, usichoke kuangalia picha hii.
Or Hellraiser, excuse my French. Vicious little thing.
Yajayo yanafurahisha, yanahuzunisha, yanasikitisha.
But she's at peace. She's happy to be a doll.
Oh, well, that's lucky for us.
Well, I just love her.
Yes. I can see that you...
Maongezi yalikuwa yakiendelea wakati mwanabibi huyu alikuwa akigonga diko kama tunavyoona. Anakula ni hatari.
Be alert. If she misbehaves, call me.
Okay, mimi naenda kwa sasa.
A good girl.
Sasa mbona kama ni mapema sana unaondoka?
I meant the doll.
Na watoto kule wananisubiri. Midoli iko mingi sana inanisubiri kule. Kachukua hizo zilizobakia, kapakia kwenye kaputula mbio kuweza kusonga mbele zaidi. Leo babu ana furaha sana kumuona Laili pamoja na Lily D wamelala, yani huu mdoli. Binti alikuwa ni mtoto mwenye huruma sana. Leo alikuta njiwa katika mtaa huu, akaweza kumuokota na kumpatia hifadhi.
Poor thing. Must
Asema ina maana umedondoka juu ya mti?
Look, Lily D, look what I found. A baby.
Alikuwa akiuambia mdoli huu, leo tumepata rafiki mpya.
I'm gonna nurse her and be her mama. Now you just stay right
Nakumbuka sana mama yangu, nilikuwa nampenda sana, ila bahati mbaya alipoteza maisha.
here. Will look after
Ila kwa kuwa nimepata rafiki mzuri, nitaweza kufarijika.
Lily.
Alikuwa akiongea akitumaini kwamba Lily D anasikia.
Because you're
Yaani huu mdoli ulikuwa unasikia jinsi alivyokuwa akiongea. Baada ya Laili kutoka, mdoli huu uligeuza kichwa na kuangalia njiwa ile. Ilikuwa ni usiku sasa. Ikiwa ni usiku, Laili amelala. Sasa mdoli ukanyenyuka, ukashuka chini ya kitanda kama tunavyoona. Ukawa unaangalia njiwa yule, kwani njiwa iko misri ya malaika. Hivyo mashetani na mapepo huwa hayawezi kustahimili pale palipo njiwa. Akawa anahangaika namna gani ataweza kumtoa njiwa yule na aweze kumwangamiza. Wakati Laili amelala, alivuta boksi moja ambayo ilikuwepo jirani ili aweze kupanda na kumtoa njiwa yule. Aliweza kujitahidi, lakini palikuwa ni juu zaidi, hakuweza kufikia mdoli huyu. Bahati mbaya alidondoka chini.
Hivyo ikaweza kumfanya Laili pamoja na babu waweze kushtuka. Babu yuko makini na mjukuu wake huyu.
Oh, what happened?
Vipi uko poa mwanangu?
I don't know, some case.
How?
I don't know, I was just...
Nashangaa nilikuwa nimelala na Lili D, lakini nashangaa
I think she's
Let's fall down.
huyu njiwa amedondoka chini, lakini pia
How did the doll get?
Lili D naye amedondoka chini.
with me. Maybe when I don't know.
Sijajua tatizo ni nini.
Mm-hmm. Look at you fluttering your eyes at me. Yes, you like that color better, don't you? I can see you're flashing your eyes at me.
Upande wa pili mwanabibi huyu alikuwa akiongea na midoli yake.
What?
Sauti za midoli hizi zilianza kutoka.
The child's love has calmed the doll.
Midoli yote ilianza kutoa sauti zao.
To the bone!
Tunataka mdoli ule aweze kufa, la sivyo tutaweza kutoka katika chumba hiki na kwenda mitaani kuweza kufanya mambo yetu. Maana Lili D yeye yuko mitaani anafanya mambo yake. Sasa hizi nafsi za hizi midoli ilianza kuongea. Kila mdoli unaongea kivyake. Unamtaka Lili D aweze kupoteza maisha, la sivyo aweze kurudi, na asiporudi katika chumba hiki basi na wao wataweza kutoka kutafuta makazi yao huko wanakoweza kufika.
You'll be just fine.
Asubuhi Lili D pamoja na Laili alikuwa akiongea kwamba ilitokea nini jana.
You are. What is it?
Come on down, see for yourself.
You can come too. I'll be right back.
Hatimaye Laili alichukua njiwa ile. Babu alikuwa amemfanyia surprise, huwezi amini.
I was chatting with next door and I
Amemletea keji nzuri sana Laili ili aweze kutunza ndege wake humo.
kind enough to give age
Asubuhi na mapema gari ya mwanamama yule ilionekana kufika katika eneo hili. Sasa kwa sababu alikuwa ujio wake ulikuwa ni kuja kumchukua huu mdoli kurudisha katika rumu yake. Mdoli ulichukua glasi ya maji, glasi ya maua na kuweza kumpiga nayo mama huyu. Mama huyu akapoteza maisha. Mdoli umeanza kufanya majanga katika eneo lingine.
How this fish under the
Polisi walifika kwa ajili ya uchunguzi, wakasema chupa hii ilitokea katika dirisha hii.
water.
you and your granddaughter were
Unaishi na nani na nani katika nyumba hii? Akasema mimi niko na mjukuu wangu Laili
windows. Is
Not you.
pamoja na mdoli huu ambao ni rafiki wa mjukuu wangu Laili.
Natalie was so.
there anyone else in the house?
No?
Just...
Polisi anasema mnaishi na nani? Akasema niko na mdoli huu.
Well, what's
Polisi akasema mdoli hauwezi kufanya kitu kama hiki. Naye polisi bila kujua
this?
kwamba mdoli huu ndio umeweza kufanya majanga yote. Lakini Laili ameshaweza kupata shaka na wasiwasi kwamba mdoli huu ndio unaweza kumfanyia mambo yote haya, kwani kabla mdoli huu hujafika ndani mambo yalikuwa mazuri sana.
You give that
Hatimaye Laili alikuwa akipika pika hapo jikoni kumwandalia babu jiko.
the lady will, you know, they'll fix her up at the hospital just like she fixed up your doll.
Laili.
Which reminds me, where is Lily D?
I left it upstairs. Grandpa, I don't like it anymore.
Now she's in it. Since when?
Remember when that doll maker said that Lily D used to be bad?
Oh, she was just being, yeah, fanciful.
Can we just please get rid of
Kumbuka hii ni sehemu ya 5. Usikose katika sehemu ya 6 ili tumalizie picha yetu safi sana hii, The House, The Haunting Hour.
If it's upsetting you.
Saa ya maajabu, saa ya mauzauza.
it?
Twende sambamba mwanzo mwisho. Itakuwaje? Mimi na wewe, hakuna hata mtu mmoja anaweza kujua.